Bwana Arthur, unampokea Bi Shakira kuwa mke wako wa ndoa katika shida na raha, taabu na maradhi, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali na namwomba Mwenyezi Mungu akapate kunisimamia ili haya yote ninayoyasema nikapate kuyatimiza. Nawe Bi Shakira, unampokea Bwana Arthur kuwa mume wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na magonjwa, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali na namwomba Mwenyezi Mungu akapate kwenda kunisimamia na kunisaidia nikapate kutimiza agano hili.
Basi na mimi kwa mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu nawaunganisha nyinyi wawili mkapate kuishi kwa furaha, mkapate kuwa na nyumba yenye amani, mkapate kuwa na vizazi vyenye baraka, na wakati wote Mwenyezi Mungu akapate kuwa katika nyumba yenu. Mnapopitia changamoto, msimsahau Mwenyezi Mungu katika sala zenu, na pia msiache kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, basi ninawaunganisha wawili nyinyi, Shakira pamoja na Arthur, mkawe mwili mmoja na kitu kimoja, mkapate kuishi kwa amani na mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Bwana Arthur, unaweza kumbusu bibi harusi.
Mimi kama mama yenu nataka niwatakie kila laheri katika safari mlioianzisha, Shakira pamoja na Arthur. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana katika ndoa, kuvumiliana. Na mnapoona kwamba mnashindwa, basi wazazi tupo. Lakini pia msiache kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama vile mchungaji alivyosema. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Shakira, wakati ulipokuwa nyumbani unajiandaa kuja kanisani, nilikuahidi kwamba kuna jambo moja ambalo nitalifanya ambalo utalifurahia. Na si mwingine basi, ama sio jambo jingine basi, ni jambo ambalo ni mtu muhimu ambaye umetamani awepo katika harusi yako, na mimi nilihakikisha kwamba hakosekani ili kukamilisha furaha yako. Bibi, leo ni siku ya furaha mwanangu, ni furaha kubwa. Lisa amenielezea kila kitu, na Lisa ndiye aliyenisaidia mimi nikaweza kusimama hapa, japo bado kidogo, lakini angalau nimeweza kuhudhuria siku muhimu ya mjukuu wangu. Ingekuwa ni vibaya sana iwapo nisingehudhuria siku hii muhimu kwako. Shakira, mimi nikutakie kila la heri mjukuu wangu. Nimefurahi wewe na mama yako mmeweza kutengeneza pia mambo. Bibi, nimefurahi kuweza kukuona. Bibi, nilijua hautohudhuria katika sherehe yangu. Bibi, yale mateso yote ya zamani yamekwisha na sasa tuko katika ngwe ya furaha. Hebu tizama Mungu alivyotenda miujiza yake. Leo bibi, umesimama mbele yangu ukiwa na afya. Unajua bibi, niseme tu nimefurahi na moyo wangu umejisikia faraja kuweza kukuona. Nashukuru bibi, nashukuru kwa kuja, nashukuru kwa kuamka. Shakira mjukuu wangu, bibi yako hali, bibi yako ana furaha. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii siku nilikuwa naiomba kila wakati. Nilitamani niweze kuwepo katika siku hii ya kwako muhimu, japo katika ile siku ya mahafali nilishindwa kufika chuoni, lakini hii sikutamani iweze kunipita. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja, uweze kunielewa. Hakuna kulia tena, ni furaha, ni nderemo na vifijo.
Hongera sana kijana wangu, kwa kweli leo mimi nimefarijika sana. Nimeona nimekuza na umeenda kuanzisha maisha mengine mapya. Najua yana changamoto, lakini najua wewe ni mwanaume kamili, utajua ni namna gani ya kuweza kupambana nayo. Na ikitokea labda unanihitaji baba yako, nipo muda na wakati wote, na pale ni nyumbani kwako, usiache kuja muda na wakati wote. Kijana wangu.
Asante baba, kwa kweli ni ajabu sana baba. Hebu angalia mambo yalivyoenda vizuri leo. Sikutarajia kuweza kumwona Maria. Bibi yake Shakira alikuwa anaumwa mautiuti,
Lakini Mungu ametenda. Uone namna gani ambavyo ndoa yetu ilivyokuwa ya baraka. Baba, kiukweli nasema mimi Mungu amenitendea na amesimama pamoja na mimi. Alafu niseme kitu kimoja, nakushukuru baba kwa kuweza kufanikisha wewe pamoja na mama siku hii ya leo. Kijana wangu, kikubwa ni kwamba una furaha na hicho ndo kilikuwa cha msingi. Alafu pia ni kwamba shughuli imeenda vizuri, kila kitu kimekuwa sawa, kila kitu kimekaa sehemu yake. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Maria pia kuweza kutokea. Unajua Lisa kwa kweli kwa sasa ameonyesha ukomavu wa akili, na hivyo ndivyo mama anavyotakiwa kufanya. Ni jambo zuri sana. Ni kweli baba yangu, hayo unayoyasema ni kweli, na hata mimi pia nimeliona hilo. Baba, hebu twende tukasalimia wageni wengine, niwatambulishe vizuri kwamba wewe ni baba yangu. Baba sio tu baba aliyenilea, lakini baba yangu ambaye amekuwa na mimi kila wakati na amekuwa akinipigania. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amenitendea wema sana. Yaani Maria, Maria, hey, Maria jamani, Maria umependeza. Maria, ni wewe ulikuwa umelala pale kitandani. Yaani unajua nilipokuona nilipigwa na butwa, nilipigwa na butwa eh? Nilisema sijui nilikuwa nipige kelele, kichwa changu kilikuwa kinaniambia sijui nikae chini, sijui nitembee. Maria, mimi nashukuru kwa kuweza kukuona tena rafiki yangu, nashukuru sana. Lakini kila wakati mimi nilikuwa ni mrembo, Maria, nilikuwa ni mrembo. Ni mimi ambaye nilikuwa nimelala pale hospitali. Lisa alikuja, alinisaidia, alihakikisha tena ninapata figo nyingine, alinisaidia vitu vingi na mpaka nikaweza kuwa hivi nilivyo. Wakati walipowazuia kuja kuniona, Lisa alikuwa anafanya jambo juu yangu. Lisa amebadilika sana, na hilo ndo jambo la kumshukuru Mungu eh? Hapo kwa Lisa Maria, hata mimi naona tu tumsamehe kama ameweza kukufufua Maria. Nilikuwa naogopa kila wakati, huyu mtoto ataishi vipi bila wewe? Amekuzoea kiasi kwamba hata tuwezi kuongea. Nilikuwa najiuliza ni nini ambacho kinachoendelea. Oh, nilipata wasiwasi, nilipata wakati mgumu, lakini hebu tizama leo Maria, tuko hapa tumekaa tunasemezana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli eh? Angela rafiki yangu, niseme tu mimi nashukuru kwa kuweza kunilelea mjukuu wangu. Nashukuru sana kupita maelezo. Niko hapa sasa Tutaongea mengi, lakini kwa leo naomba tufurahie.
Shakira, umependeza, ongera. Siamini kama nitalala mwenyewe. Dada yangu mwenyewe ameondoka, ameolewa. Nilikuwa naitamani hii siku, lakini sasa hivi nimeanza kuona uchungu. Utakuwa nalala mwenyewe, kutakuwa na baridi, alafu wewe utakuwa umeondoka, unaishi na shemeji. Tunamwambia Arthur akutunze vizuri, akishindwa tutakuja kukurudisha nyumbani. Nashukuru mdogo wangu kwa kuwepo katika maisha yangu, asante sana. Kila wakati umekuwa ukinipigania. Hautolala mwenyewe, utalala na Bibi Maria. Si umemwona Bibi Maria amerudi? Utalala naye. Sasa Bibi Maria anafanana na wewe? Hapana, mimi nimefurahi kumwona Bibi Maria, lakini unajua sisi hadithi zetu tulikuwa tunapiga usiku. Nitazikumbuka. Au utanunulia simu ndogo niweze kuwa naongea na wewe. Nitakuwepo mpweke sana. Usijali ama, lakini ukimaliza shule itakuwa ni vizuri zaidi. Nikikupatia simu kwa sasa, Auntie Angela ataniua. Kuwa mvumilivu, ukimaliza tu ukafaulu vizuri na kuendelea mbele, na kuahidi nitakununulia simu. Kweli Shakira? Kweli mimi sijawahi kukudanganya.
Nakutakia kila laheri mwanangu, kila laheri. Lakini nasikitika kama mama, leo umeenda kuanza safari yako mpya. Usinisahau Arthur, usiache kuwa unakuja nyumbani. Mke wako asije akakuonyesha mapenzi kiasi kwamba ukatusahau sisi. Mimi ni mama yako, kumbuka hilo.
Mama, kwa nini unapata uchungu? Mimi ni kijana wako, niko na wewe kila wakati, nitakutunza kila wakati.
Nakupenda mama yangu na nakujali pia, kwa hiyo usiwe na mashaka na mimi.
Lakini kwa sasa sitokuwa na kuona kila wakati Arthur wangu.
Kila wakati ukitaka mama utaniona, eh? Kila wakati. Hebu ondoa hiyo sura ya huzuni. Leo ni siku ya kufurahi mama. Mimi ni kijana wako, kila wakati utaniona.
Hatimaye anko, kazi iliyotuleta hapa tumemaliza. Hongera kwa Shakira, amempata mwenza. Arthur ni mwanaume mzuri. Tokea nimekuwa naye hakuwahi kunitendea ubaya. Arthur amekuwa akinilinda katika vitu vingi, hata pindi tulipokuwa shuleni. Lakini pia Arthur amekuwa akinipigania hata nilipokuwa nataka kupigwa na marafiki zangu, alisimama na kunitetea. Najua Shakira pale amepata mume.
Usijali na wewe mwanangu, utapata wa kwako. Kikubwa ni kwamba umempokea kama ndugu yako, mmesameana, na leo katika siku yake muhimu sana umehudhuria. Hilo ndo jambo pekee ambalo ni kubwa na zuri, na nimefurahishwa na nyie. Mwanangu, unaposamehe unasahau, unaishi kwa amani. Sasa mambo mazuri yatakutendekea na kila kitu kizuri utakiona kwa upande wako.
Nashukuru ba mdogo, natumai kwangu mimi pia itakuwa hivyo. Arthur, hongera. Kwa sasa wewe ni shemeji yangu, licha ya kuwa rafiki yangu wa karibu kabisa. Nakutakia kila la heri katika maisha yako. Nisamehe pale nilipokosea tena, naomba msamaha. Nenda kamtunze ndugu yangu, mtunze vizuri kabisa kama ulivyokuwa unanijali mimi.
Nakuelewa Paula, na nashukuru sana kwa kuja. Asante sana. Nitamtunza, lakini pia wewe bado ni rafiki yangu, licha ya kuwa shemeji yangu, lakini pia bado ni rafiki. Umesahau namna nilivyokuwa nakulinda?
Nakumbuka Arthur, nawezaje kusahau jambo kama hilo? Na kiukweli mimi nimefurahi kama rafiki wa karibu na wewe.
Paula, nashukuru kwa kuja. Nashukuru sana. Asante kwa kuifanya siku yangu ikawa ni siku nzuri, kwa sababu watu wangu wote nimefanikiwa kuwaona na kwa kweli nimefurahi. Paula, nisamehe sana ndugu yangu kama kuna mahali ambapo nitakuwa nimekukosea, lakini nataka utambue wewe ni ndugu yangu.
Shakira, mimi nafurahi kwamba siku yako imekuwa ni nzuri na umependeza, wewe pamoja na Arthur. Nikutakie tu kila la heri. Hakuna mahali uliponikosea. Wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Mimi ndo nilihitajika niweze kukuomba msamaha kila wakati ninapokuona, lakini tayari hayo ni mambo yaliyopita, na siku zote tunasema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Kwa hiyo hakuna shida ndugu yangu, kila la heri.
Asante sana Paula, ubarikiwe. Nashukuru.
Shakira, natumai hujaja hapa kunisomea risala. Tayari mimi niko katika sehemu ambayo sikutarajia kuwepo. Natumai hujaja hapa kuniambia baba ulikosea hiki, baba ulikosea. Najua makosa yangu tayari.
Huna haja ya kukasirika baba, nimekuja kukusalimia na kusema kwamba mimi niliolewa, harusi ya furaha, amani na upendo. Baba, hapa ulipo ni sehemu sahihi kwako, kwa sababu inabidi ubadilishe mtazamo wa maisha yako. Unawezaje kuua baba? Mimi nilishakusamehe katika maisha yangu, na wewe inabidi ujisamehe na ukubali kurekebishika, kwa sababu kama sio hivyo baba, hautojua makosa yako yako wapi wala hautorekebishika.
Hongera sana mwanangu, kwa sababu pia nilishindwa kuhudhuria. Ningewezaje? Nisingeweza. Niko hapa gerezani, nimefungiwa kifungo cha maisha, sina popote ninapokwenda. Yaani mimi hapa ni mpaka labda kifo, kwa sababu maisha sasa, maisha ni nini? Kifo. Mwanangu, mimi nafurahi kuweza kukufahamu, lakini pole, umemfahamu baba yako katika kipindi kigumu kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Siache kuja kunitembelea unapopata nafasi.
Hakuna shida baba, lakini pia niseme pole, lakini pia ni sehemu ya kujirekebisha. Jirekebishe. Naamini tu ipo siku moja isiyokuwa na jina, Mwenyezi Mungu atatenda miujiza. Baba, nimekubali wewe ni baba yangu na nimekusamehe.
Tuishi kwa amani. Nikutakie kila la heri. Nitakapokuwa napata nafasi basi nitakuwa nakuja.
Asante mwanangu, nashukuru na pole kwa kunikuta katika sehemu hii ambayo ni mbaya.
Kila nilichokitaka nimekipata, japo haikuwa ni rahisi. Shakira, nimepambana na hatimaye nimekuja kuwa na furaha mwishoni. Ukikosa furaha mwanzoni haimaanishi kwamba siku zote utakosa furaha. Kuna wakati utaipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wetu sote. Leo nina amani, nina familia, nina mume, nina kila nilichokiota. Kwa kweli namshukuru Mungu. Safari yangu imeishia vizuri.